Karibu katika somo letu, darasa letu la msingi, ni mafundisho yetu ya msingi, somo la tatu ambalo ni kuzaliwa mara ya pili. Kuna mambo mawili mwanadamu hawezi akaepuka, ni kifo na hukumu. Ila kuna jambo moja muhimu ambalo kila mwanadamu anatakiwa kulifanya kabla hajakufa ama kabla Bwana Yesu Kristo hajarudi, ambalo ni kuzaliwa mara ya pili. Tazame kwa pamoja mambo masaba inayoambatana na kuzaliwa mara ya pili. Jambo la kwanza, kuzaliwa mara ya pili ni nini? Ni kuzaliwa na Mungu, ni kuanza ishi ama kuexiste kwa ajili ya Mungu, ni kufanywa roho yako upya, ni kufanyika kuwa mwana wa Mungu. Jambo la pili, kwa nini kuzaliwa mara ya pili? A, kwa sababu ya dhambi ya mwanadamu. Yaani mwanadamu ni mwenye dhambi na wala hawezi kujiokoa. B, kwa sababu ya haki ya Mungu. Ijapokuwa Mungu ni upendo, anapenda mwenye dhambi. Pia Mungu ni mtakatifu, hashirikiane na dhambi. Kwa hiyo Mungu ni mwenye haki na anapashwa kuhukumu wenye dhambi. Ila yeye anafanya lile analolitaka kwa wakati anaotaka. C, kuzaliwa mara ya pili ndiyo njia pekee ya kututoa katika ufalme wa dhambi hadi ufalme wa haki ya Mungu. Jambo la tatu, nini akiba ya kuzaliwa mara ya pili? Ni kumwamini Bwana Yesu Kristo na kazi aliyoifanya. Jambo la nne, namna gani kuzaliwa mara ya pili? 1, kuzaliwa kwa maji, yaani kukutana na neno la Kristo ambalo ni Injili. Jambo la pili, kwa Roho, kuzaliwa kwa Roho, yaani Roho Mtakatifu anampa mtu nia ya kutubu na kumgeukia Mungu. Jambo la sita, shurti za kuzaliwa mara ya pili: kuamini kazi ya Bwana Yesu Kristo, kumkiri Yesu kwa kinywa chako kuwa Bwana na Kristo, kubatizwa katika maji mengi. Jambo la sita, nini uhakika wa kuzaliwa mara ya pili? Ni kuamini neno la Kristo asemapo kwamba nimeokoka, naliamini hilo, nimeokoka. Yohana sura ya 6:47, maandiko yanasema anayeamini ana uzima wa milele. Jambo la saba, nini matokeo ama faida ya kuzaliwa mara ya pili? Faida ya kwanza ni kupatanishwa na Mungu. Faida ya pili, kufanywa mwana na mrithi pamoja na Kristo. Faida ya tatu, kuishi kwa ajili ya Mungu. Faida ya nne, kumtumikia, kumsifu na kumwabudu Mungu.